Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo ni siku nyingine tena tumekutana katika hii channel ya Tiba Facts Online TV, na kwa leo tutakwenda kujifundisha dawa inayoitwa dawa ya kufungua vifungo vikali vya kichawi. Dawa ya kufungua vifungo vikali vya kichawi. Dawa hii inapatikana katika moja ya vitabu vyangu na kitabu kinachoitwa Mwongozo wa Tabibu. Ukiwa katika kitabu hicho kuna dawa nyingi. Moja ya dawa utakazokutana nazo ni hii dawa inayoitwa dawa ya kufungua vifungo vikali vya kichawi. Inapatikana katika kitabu hicho, ndani ya kitabu hicho katika ule ukurasa wa 110. Ukiwa unafunua kitabu hicho, kama una kitabu hicho hujawahi kuisoma dawa hii, nenda katika ukurasa wa 110 utakutana na dawa hiyo. Nini maana ya kifungo au vifungo ni nini? Vifungo ni moja kati ya vizuizi ambavyo wanavitumia watu wabaya au washirikina kukuzuia wewe usifanikishe katika majambo yako, ima ya kibiashara, ya kikazi, kazi aina yoyote au biashara aina yoyote unaweza ukafungwa, ima ya kindoa au mahusiano kwa ujumla, ima uchumba. Unaweza kukuta mtu amechumbiwa leo, watu wanafurahi wanafurahi, mwezi ujao au mwezi fulani ndoa, unashangaa mchumba anakuja kughairi bila sababu za msingi. Kumbe wewe umeshafungwa tayari, maana kuna watu wameshaingiza husuda na wamekuonea donge, wanaamua kukuzuilia. Au umejitahidi kuweka vijiakiba akiba vyako, baada ya miaka kadhaa ukasema nifungue biashara. Baada ya kufungua biashara yako, unauza mwezi wa kwanza vizuri, mwezi wa pili vizuri, wa tatu unaanza kuchekelea, unashangaa biashara inaanza kupata losi, hawanunui watu, bidhaa zinaharibika kama ni za kuharibika, mpaka unajilaumu ni nini kimeingia katikati. Sasa kuna vifungo vipo. Kwa bahati mbaya vifungo ni vitu ambavyo havionekani kwa macho. Yaani huwezi ukaniambia mimi kwamba yule bwana amefungwa na kifungo fulani, kwa kumuona hivi haiwezekani. Ila vifungo vinaweza vikaonekana kwa dalili maalum kwamba mtu anaangalia background kwamba je, kabla ya hapa nilipo nilikuwaje hapo, kwamba mwanzoni mambo yalikuwa yanakwenda vizuri, baadaye anashangaa tu ana stop bila sababu za msingi. Akijikagua hakuna sehemu ambapo amekosea, mwendo ni ule ule alioanza nao mpaka alipofika, lakini anashangaa mambo hayaendi. Kwa vifungo vipo vya aina nyingi, vifungo mpaka vipo vya kumfunga mtu asiweze kumuingilia mkewe. Yaani akiwa anaingia katika mke, yani wataka washirikiane ile tendo la ndoa, unashangaa anashindwa kusimamisha maumbile yake. Au mwanamke anaweza akafungwa asipate hamu ya kushiriki tendo. Kwa hiyo akihitaji kukutana na mumewe, yeye anakuwa anahisi maumivu tu, kitendo ambacho kitamfanya huyu mwanamke awe anamkwepa zaidi mume wake, na jambo hilo linaweza likahatarisha ndoa na kufanya iwe vyanzo vya michepuko ya hapo baadaye. Kwa sababu mwanaume akiwa anakuhitaji wewe unamkwepa kwepa, unamkimbia kimbia. Akiwa ni mtu wa kawaida ambaye hapendi kuzungumza sana, anaweza asikwambie anaumia kiasi gani. Anachokifanya anakwenda nje, anatafuta mtu anayeweza kumudu katika hilo jambo, atakayempatia, basi anaanzisha mahusiano huko, anaelekeza nguvu zake huko, fedha zake zote zinaelekea huko. Unashangaa hajali tena kuhusu wewe, umpe usimpe, hakuulizi. Na ukiona tu hatua imefika hiyo, basi ujue kuna mtu anakusaidia huko nje. Kwa wewe mwanaume, mwanamke, ukiona kwamba mbona mimi sipendi kushiriki na mume wangu wakati mimi nilitoka nyumbani kumfuata yeye kwa ajili ya jambo hili, basi jiulize mara mbili, inawezekana una kifungo wewe. Usije ukalizika kwamba mimi mume wangu simpendi, akinihitaji basi mimi najisikia vibaya. Huenda una kifungo. Sasa tumia dawa hii, na wale wote ambao mtaona mambo yenu hayaendi vizuri, tumieni dawa hii. Ni dawa nyepesi sana. Na kwa bahati nzuri au mbaya, dawa za vifungo zipo za aina nyingi. Pia vifungo vipo vya aina nyingi. Ila hii itahusisha dawa ya kufungua vifungo vikali, vile vikali ambavyo umeshajitibutibu huko au umeshakwenda kwa wataalamu mbalimbali, ikawa wanashindwa. Inawezekana wamekupa dawa nyingi, lakini mimi nakupa hii kwa sababu nina uhakika nayo asilimia nyingi, lakini na asilimia ya Mwenyezi Mungu itabaki pale pale, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayewezesha kila jambo liendelee.
Sasa kama umefungika na vifungo mbalimbali vya kibiashara, vya kindoa, vya kikazi, vya aina yoyote, hususan lakini vya vifungo vya kichawi, na ukaona mambo yako hayaendi. Sasa kuna vifungo vingine vinakuwa sio vifungo vya kichawi. Kwa mfano kifungo cha nadhiri ya wazazi. Kuna kifungo ambacho kinatokana na nadhiri ya wazazi, yani wazazi wanakutamkia maneno ya hovyo. Yawezekana wewe umekwenda vijijini au umekwenda nyumbani umewakosea, wakakasirika, wakasema sawa mwana mtoto wetu tutaona, kama sisi sio wazazi wako tutaona. Wakakutamkia maneno mabaya mabaya, wewe ukaondoka kwa hasira ukasema kwani nyinyi ni kina nani? Si nimeshanizaa imetosha. Labda hata mimi ningewahi ningewazaa nyie. Yapo matoto ya design anazungumza kauli kama hizi. Sasa kifungo kama kile hapa hakitibiwi kwa dawa hii. Kifungo kama kile nimekieleza namna ya kukitibu kupitia kitabu hichi hichi. Soma katika zile aina kama saba za nuksi. Kuna nuksi sasa ile inakuwa ni nuksi ya kusababishwa inayotokana na wazazi wanakupiga nuksi wewe, au kifungo maalum. Lakini kifungo hicho wanatumia ni kauli tu. Kitendo cha wao kutokulizika na yale matendo yako au kauli zako, wakatamka maneno ya hovyo, yanaweza kaukamata akawa ni sababu ya kufungia. Kwa vifungo vyote vitakavyosababishwa na mambo ya kichawi na ukaona mambo yako hayaendi vizuri, basi unaweza kutumia dawa hii kwa ajili ya kujifungua vifungo hivyo. Cha kufanya, tafuta mti wa mnyaa. Mnyaa unafahamika, kama haufahamu ni huo unaonekana katika picha. Sasa wale watu walioishi vijijini au miji midogo midogo, huu mti ni maarufu sana, hata wanaoishi mijini. Na bahati mbaya au nzuri, mti huu pia unapendwa sana kupandwa katika maeneo ya makaburini. Sisemi makaburi yote, ila maeneo mengi ya makaburi nimeziona hizi miti zinapandwa sana na kuna hekima yake huko. Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia, nikija kutoa kitabu kinachoitwa Maajabu ya Mitishamba namba 4, kitatoka hicho kitabu, ila itakuwa ni mwakani, kwa sababu vitabu vyenye namba namba huwa vinaelezea miti na matumizi yake tofauti tofauti. Nitakuja kukuandikia mti huu ufahamu kwa undani zaidi. Itakuwepo na miti mingine kama 20, lakini huu ni mmoja kati ya miti ambayo tayari nimeshaweka katika programu. Kitakapoandikwa kitabu hicho kitatoka na mti huu. Sasa moja kati ya faida za mti huu ni kwamba ni mti ambao wenye uwezo wa kukutibu vifungo vikali vile vya kichawi. Kwa hiyo utakiwa utafute mnyaa, kisha utakatakata baadhi ya vile vijiti vyake vidogo vidogo ambavyo huwa vinakuwa vimemea katika matawi, vio vya kutosha. Kisha utaenda kuviunguza. Kaviunguze katika chungu. Mwingine anasema mbona ni vibichi, vitaunguaje? Weka viweke kwenye chungu, viungue viungue viungue, vitatoa moshi, baadaye vitanyauka, vitaungua kabisa mpaka vitakuwa kama mkaa. Vikishakuwa kama mkaa, utaepua, utapoza. Vikishapoza, vikishapoa vizuri, visage. Visage vizuri upate ule unga wake. Kisha ule unga utakaoupata, changanya kidogo katika maji yako ya kuoga, alafu weke na mafuta ya taa kidogo. Mafuta ya taa na siri katika moja ya tiba yanatumika na mafuta ya taa. Kwa hiyo tumia mafuta ya taa kidogo, weka katika mchanganyiko wako huo ambao umeweka maji, umeweka unga huo, weka na mafuta ya taa kidogo kiasi cha matone 3 tu. Kisha unakwenda kuoga maji hayo mwili mzima katika sehemu iliyo safi. Angalizo, katika sehemu iliyo safi, shikilia kwanza hapa. Isiwe chooni ambapo mnakwenda mnajisaidia haja kubwa na ndogo hapo, hapana. Tafuta sehemu iliyo safi, au kama hautaweza kupata hilo eneo kulingana na mazingira uliopo, basi hata ogea chumbani kwako, unaweka beseni vizuri, beseni lile kubwa, hata yale mabeseni ya kuwaogeshea watoto, ingia ndani afu jimwagia yale maji yanatiririka, yanatiririka, yanatiririka kwenye beseni. Baada ya hapo utatoka yale maji utakwenda kuyamwaga sehemu safi, isiwe jalalani wala chooni. Usiyamwagie chooni wala jalalani. Kwa sehemu safi ndio ya muhimu hapa. Lakini pia angalizo lingine, wanawake wanaogaga kuanzia shingoni kushuka chini, wakimaanisha kwamba kule juu kwenye nywele labda wamesuka nywele za samani labda za 200,000, 50,000, 30,000, 20,000. Sasa kwa kuoga huko ukaacha baadhi ya maeneo hayajaloana, dawa hii haikufai wala haitokusaidia.
Kwa kama utatamani kutumia dawa hii, wewe mwanamke ambaye una manywele yako umeyasuka ya kisasa, hayo sijui ya 50,000, 100,000, 150,000, basi usitumie kabisa dawa hii mpaka utakapoona kwamba sasa ninaenda kuzifumua nywele hizi za zamani. Ukishazifumua ubaki na nywele zako zile za asili kabisa, basi ndio uoge. Na maana kuanzia unywele wako wa kwanza wa kichwani mpaka ukucha wa mguu uweze kuloana. Hapo ndipo utakapokuwa umefanikisha zoezi hilo. Dawa hii unaweza ukaitumia kwa muda wa siku 3 mpaka siku 5. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vifungo vitafunguka na utaona mambo yanavyokwenda vizuri. Na wakati wa kuoga unakusudia, Mwenyezi Mungu, mimi naona mambo yangu hayaendi, naona mambo yangu hayanyoki, nilikuwa naenda vizuri kwenye biashara, kwenye kazi, ndoa yangu inateteleka, migogoro haiishi, inawezekana tayari tumeshafanyiwa husuda, tumefungwa sisi na vifungo vya aina mbalimbali. Ila mimi sijui, naomba sasa kama kuna kifungo cha aina yoyote katika mwili wangu nifungulie kupitia kuoga dawa hii kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, na wewe ndio uliumba miti hii na baraka zake ukazitia katika miti hii. Koga maji hayo. Koga, kaa kwa muda wa masaa 3 bila kutumia maji mengine kwa kupitisha kwenye mwili wako. Kwa sababu kuna mwingine anaweza kaoga maji ya dawa size, baada ya nusu saa anaoga maji mengine safi. Hapana. Inatakiwa ukae masaa karibia 3 ili ile dawa iweze kukaa katika mwili na ifyonzwe na vile vinyweleo vyako, iingie kwenye mwili ili iweze kwenda kupambana na vile vifungo ambavyo tayari unakuwa umeshafanyiwa. Inshallah ni dawa nyepesi ambayo mtu kama alikuwa makini, na kama hukuwa makini play tena kuirudia klipu hii ili uweze kuielewa vizuri, huenda ikakusaidia sana. Kuna mtu mmoja alinipigia simu akasema, "She, ulifundisha dawa fulani hivi hivi hivi, sasa je, password yake ni nini?" Ndugu zangu, mimi darasa zote unazozisikia kutoka kwangu hazina password. Nikisema nimeanza na nimemaliza, hapo ndo nimemaliza. Usije ukajiuliza kwamba labda kuna jambo hapa hajalisema, labda kuna jambo kuna la kuongezea, labda kama hujaelewa. Lakini kama umeelewa kila kitu mpaka hapo tulipofika, dawa imeisha na dawa tayari iko tayari kwa kukusaidia kama utatekeleza hivyo. Kumbuka, mnyao unaotakiwa kuupata ni ule ambao umeota, ukaukate mwenyewe kwa makusudio yako ya kwenda kujifungua vifungo, na usitumie mnyaa mkavu. Tumia mnyaa mbichi ambao umeota, utakata vitawi vyake, ndivyo utakavyoenda kuviunguza katika chungu mpaka viwe kama mkaa. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Kwa maelezo ya ziada, kuna taarifa ambayo nataka nikupatie ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii. Kama wewe ni subscriber mpya, yani ambaye umeingia katika miezi miwili mitatu nyuma huku na unapenda kufuatia darasa zangu, kuna wengi sana naona wanaandika kwenye darasa zangu, wanapotoa clip wanaandika wanaandika wanaandika. Sasa kuna namna ya kuvipata vitabu vya elimu hizi za tiba. Mimi kila darasa unalolisikia hapa nimeshalitolea kitabu chake. Kwa kipo kitabu chake. Sasa lakini vitabu hivyo huwa vina gharama kidogo, na gharama hiyo kwa kununua kimoja kimoja utajikuta umenunua vitabu hivyo kwa gharama kubwa. Sio vibaya kama una pesa, ila kama hauna pesa ndio maana kuna wengi wenu mnaandika. Sasa kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 12 tutatoa ofa ya vitabu na vitabu vitakuwa 12. Ofa ya mwisho ilikuwa na vitabu 11, lakini kuna kitabu kingine kipya kitatoka, kitakuwa miongoni mwa hivyo vitabu vilivyotangulia 11, na chenyewe kitakuwa ni kitabu cha 12. Kitabu hicho kinatumia jina la Furaha ya Ndoa. Kinatumia jina hilo hilo, Furaha ya Ndoa. Ndani ya kitabu hicho kimeeleza mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya ndoa, changamoto zake huko, hususan namna ya kulimudu tendo hilo la ndoa linaloimarisha ndoa, kwa sababu tendo la ndoa linaimarisha ndoa kwa asilimia karibia 90. Na likikosekana ulikaenda vibaya tofauti na walivyotarajia wanandoa, lina uwezo wa kuvunja ndoa kwa asilimia 78. Yaani likakosekana tu tendo la ndoa, ndoa hiyo iko hatarini kuvunjika kwa asilimia 78, lakini lenyewe linaimarisha ndoa kwa asilimia 90. Sasa tumekuja na solution nyingi, kuna mambo mbalimbali, na kitabu hichi kitakapotoka nitakuja kukifundisha hapa hapa, lakini pia ukibahatika kuingia katika mfumo wa ofa itakayotoka kuanzia tarehe 20 mwezi huu utabahatika kukipata kitabu hicho. Na kwa wale ambao wana vitabu 11 italazimika wawasiliane na mimi kwa ajili ya kujua hicho kitabu anakipataje, sababu kitabu chenyewe bei yake haijatajwa, lakini itakapotoka ofa nitatoa na orodha ya kitabu hicho kina bei gani. Sasa kuna mwingine anasema, "Shehe, mimi na kitabu 11 lakini cha 12 sina, je, unanisaidiaje? Sasa hao tutawasiliana DM, tutawasiliana private, ambapo mimi na wao tutapeana utaratibu. Kwanza takagua akaunti yake kwamba ni kweli ana vitabu 11 ambavyo alishawahi kutumiwa, afu baadaye ndio tunajua tunamsaidiaje. Lakini vitabu vitakuwa 12. Kitabu cha Furaha ya Ndoa kitakuwa ni kitabu cha 12 na ndicho tunachofungia mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo jiandae, nimekupa taarifa hii mapema, ujiandae kwa sababu wengi katikati hapa karibu mwezi mzima sijatoa ofa yoyote ile, na siku ya uhuru tarehe 9 mwezi wa 12 ni siku ya uhuru. Sijui ni uhuru, sijui ni sherehe gani, sijui muungano, vitu kama hivyo wanavijua wenyewe, maana mimi sifuatilii sana mambo ya serikali zaidi. Sasa kulikuwa kuna sherehe moja itakuwa ni ya uhuru nadhani. Sasa ile sherehe wengi walijua nitatoa ofa, mimi sikutoa ofa aina yoyote. Sasa nikaona wamenipigia simu wengi sana, kumbe wanahitaji ofa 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 ofa, kwa sababu washakariri kwamba kila sherehe, kila sikukuu mimi wanatoa ofa. Sasa ofa itatoka kuanzia tarehe 20 mwezi wa 12 na itakuwa na deadline, yani siku maalumu za mwanzo na za mwisho. Kwa hiyo nitakapotoa ofa ndo nitatangaza imeanza leo tarehe 20 itamalizika tarehe gani, ila leo haijatoka ofa. Kama unasikia klipu hii bado tarehe 20 haijafika, lakini kama tarehe 20 itakuwa imefika, basi fuatilia ofa hiyo itakuwa imeelezaje na bei ya ofa itakuwa ni kiasi gani. Kwa inshallah tukutane siku sana wakati mwingine. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.